Zamani za Mtume kulikuwa msikiti anasalisha na wanawake.
Oda, oda, oda. Songa nyuma kidogo. Sasa unapiga kelele unasema tumetoa maji.
Wanawake ndio walikuwa wanasalisha zamani. Alafu wakati wa sala asubuhi imefika, huyo imamu ambaye alikuwa mwanamke alikuwa na chooni, sheitani akamtashwish akatoa mboro yake kwa choo.
Sema sehemu zake za siri.
Sasa mwanamke
Oda, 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 oda. Oda.
Haya, endelea, endelea. Na time imefika ya kusala, mwanamke amechelewa. Time ya sala imefika,
Oda, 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 oda. Useme sehemu zake za siri. Tulia, oda, oda, oda.
Time ya sala imefika, watu wamesimama, lakini mwanamke bado hajatoka kwa choo. Sasa ikawa ikasemekana vipi iulizwe, mara akawa amechelewa ndio akatoka. Kuanzia siku hiyo Mtume akasema mwanamke hawezi kuwa na mwongozi hapo.